Leo tunaenda katika sehemu ya mgawanyo wa matumizi ya muda. Ni sehemu ya tatu, mgawanyo wa matumizi ya muda. Katika ile falsafa ya kukomboa wakati, tunaingia kwenye mgawanyo wa matumizi ya muda. Na niseme kwa tahadhari kubwa kwamba kama usipoelewa hapa, hujaelewa kozi nzima toka mwanzo. Umenielewa hapo? Hapa ndipo penye shina, kwa sababu unaweza ukawa na nadharia ya mambo kichwani, lakini kama huna mchakato wa kuyatekeleza yakatekelezeka, hiyo nadharia inakuwa ni bure. Ndio maana kunakuwa na masemina na masemina na masemina, lakini kwa sababu hakuna mwongozo wa namna ya kutekeleza yale yanayofundishwa, watu wanabaki vile vile, hawaoni mabadiliko kwa sababu hakuna mwongozo. Kwa hiyo huu mgawanyo wa matumizi ya muda ni kazi ambayo nimeifanya kwa utafiti binafsi kila mahali duniani panapotolewa elimu ya theolojia na kufanya utafiti wa kina. Kama ingelikuwa na tamaa ya shahada, hii ingelikuwa ni PhD yangu. Lakini sina tamaa ya shahada, na tamaa ya thawabu ya Bwana Yesu ambayo haikauki, hainyauki. Sina maana nadharau shahada, hapana. Nazungumzia tu ninachokitafuta ni nini? Thawabu. Kwa hiyo nimefanya utafiti. Ukitaka na wewe kafanya utafiti, hasa baada ya kitabu kutoka, fanya utafiti. Ukipata mahali uchambuzi ninaokwenda kueleza ndani ya kitabu hiki na hasa katika eneo hili, nitakulipa 100,000 kabisa. Ukipata kwamba hii ni sawa na hapa, kwa sababu dunia ni kubwa na taasisi ni nyingi. Umenielewa hapo eh? Lakini mimi nimezipitia zile ambazo ni za mlengo wetu wa imani yetu. Umenielewa hapo eh? Na mlengo wetu wa imani yetu kuna ugumu wa theolojia kuliko hizo nyingine. Kwa hiyo nina hakika ni Roho Mtakatifu ambaye amekuandaa kwa wakati kama huu kupata elimu kama hii, na ukiitekeleza ikatekelezeka, uamsho unaanzia hapa. Basi sasa kwa kusema hivyo, naweza nikasema mambo mengine kama ya kawaida, sio mageni wala sio ya kushangaza, lakini utekelezaji wake ndio utakao kushangaza, kwa sababu bila kutekeleza hutaona matokeo. Bila kutekeleza na kwa kusikiliza, kwa maana ya kutekeleza, hata ukishindwa kujibu maswali yangu ya leo, haina maana kwamba umeshindwa. Umeelewa hapo eh? Kuelewa ni kutekeleza. Maana akasema kwamba msiwe wasikiaji tu, bali watendaji. Hapo ndipo shetani amelifunga kanisa duniani lisionekane na nguvu, kwa sababu kuna kusikia peke yake bila kutenda. Na sisi kutoka hapa ni kwa kutenda. Sasa nianze na maneno ya Yesu Kristo. Yohana sura ya 9 mstari wa 4. Imeandikwa, imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka, maadamu ni mchana. Usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Maneno haya ya Yesu Kristo yanaashiria kwamba muda na fursa vina ukomo. Na jini hiyo nilieleza jana kama kimojawapo ya kipengele. Na ukomo si muda na fursa. Ukomo ni sisi katika huo muda na hiyo fursa. Tuna ukomo katika muda na fursa. Kwa hiyo Yesu anasema imetupasa kuzifanya kazi zake. Maana yake ni zaidi ya moja. Angesema kuifanya kazi yake. Sasa hapa anasema kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka. Maadamu ni mchana, usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Sasa hapa kuna tafsiri ya mchana na kuna tafsiri ya usiku. Kwa sababu nikiishia hapo utafikiri anazungumzia habari za mchana na usiku wa kawaida. Huu ni mfano, ni kama methali ambayo imeficha ujumbe ndani yake. Tafsiri ya mchana kwa Yesu ni muda maalumu wa kutimiza wajibu au fursa. Muda maalum wa kutimiza wajibu au fursa. Wakati Yesu anasema maneno haya, alikuwa amebakiza miezi 6 tu ya kwenda msalabani. Maanake alishafanya kazi miaka 3 kamili. Kwa hiyo kwa muda ambao Yesu alikuwepo alipoanza huduma mpaka alipokwenda msalabani ulikuwa ni mchana. Na akawa anawatabiria kwamba mtafanya kazi kwa muda wenu, lakini mtafikia ukomo wa hii kazi. Ni ujumbe mpana, lakini nataka uelewe kwa njia nyepesi. Kwa hiyo tafsiri ya mchana ni muda maalumu wa kutimiza wajibu au fursa. Tafsiri ya usiku kwa mujibu wa Yesu Kristo ni ukomo wa muda maalumu wa kutimiza wajibu, ukomo wa muda maalumu wa kutimiza wajibu au kutoweka kwa fursa au kifo. Ndio usiku. Yesu alimwambia Petro, hiyo utasoma wewe mwenyewe kwa wakati wako, Yohana 21 mstari wa 18 mpaka 19. Yesu alimwambia Petro kwamba ulipokuwa kijana ulikuwa na uwezo wa kwenda mahali popote kufanya unalotaka, lakini siku zinakuja ambazo watakukamata, watakupeleka mahali ambapo hutaki. Na anasema kwamba kitendo kile kilikuwa ni anamtabiria aina ya kifo atakachokufa Petro, kifo cha msalaba. Na Yesu alikufa, Petro alikufa kifo cha msalaba, ila alikataa kusulubiwa kama Yesu. Alisema yeye asulubiwe kichwa chini miguu juu, na ndivyo alimaliza muda wake. Kwa hiyo usiku ni ukomo wa muda maalum wa kutimiza wajibu. Na ukishafikia ule ukomo, hata kama unataka, hata kama ungetaka, ni kwamba haitafanyika. Sasa toka ile karne ya kwanza katika mwaka wa 101 mpaka 103, ile karne ya kwanza, kanisa lilipitia mateso makali, na yale mateso yalinyima uhuru wa kufanya kazi kama lilivyokuwa limeanza miaka 40 Yerusalemu. Ilifika wakati mji wa Yerusalemu ukaharibiwa na Wayahudi wakafukuzwa, wakatawanyika duniani. Kanisa likahama kutoka Israeli likaenda kwa mataifa, na sehemu ya kwanza ilikuwa ni Antiokia. Na yaliyotokea katika historia ya kanisa, kwa wale ambao mtapata nafasi ya kujifunza mtajua nini kilichotokea. Kwa hiyo kuna wakati usiku ulifika wa kanisa. Sasa tunapojifunza sisi hapa kwa hivi sasa, tusichezee muda tulionao. Tusiuchezee muda huu tulionao. Tusiuchezee huu uhuru tulionao sasa. Hautadumu. Hautadumu. Huu uhuru tulionao sasa hautadumu. Unaweza ukaendelea kwa wasioamini, nazungumzia kwetu sisi, kwa kadri ya unabii unavyoelekeza katika kalenda ya kinabii ya Mungu. Kutafika wakati wa mbinyo ambao hatutakuwa huru kama tulivyo sasa. Sasa ikiwa tutafanya kazi kwa bidii kwa uhuru tulionao sasa na kwa muda tulionao sasa, tutakuwa na nguvu ya kuresist, tutakuwa na nguvu ya kukabiliana kutokana na wingi wetu na nguvu ya imani yetu katika Kristo. Tofauti na tulivyo sasa hivi. Ikitokea tulivyo sasa hivi, imani inatoweka. Kwa vigezo nilivyo navyo mimi, kuna watu hapa ambao mtapitia nyakati fulani unauacha wokovu pembeni kabisa. Kwa nini? Kwa sababu bado kiwango cha kilo za rohoni za kustahimili hayo yanayoweza kuja kiko chini. Na kiko chini kwa sababu hakuna msukosuko. Ukija huo msukosuko wenyewe hasa hasa ndio utaona. Sasa haya nawaambia kama watu wazima. Sisemi na watoto, nasema na watu wazima, kwamba tusichezee muda tulio nao. Si muda wa kudumu. Achilia mbali mtu kufa, hicho ni kitu kingine. Nazungumzia muda wa kuzifanya kazi, muda wa kutimiza wajibu, ndio huo unaozungumzia. Haya, tuendelee na somo. Nimetumia muda kidogo kwenye eneo hilo kuweka msisitizo. Nataka sasa kuenda kwenye uchambuzi wa mgawanyo wa muda na fursa. Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza anasema, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Maana yake Mungu tangu uumbaji wake kwa binadamu wa kwanza alikwisha kutoa muda na fursa kwa wote. Anguko la dhambi likavuruga mfumo wa muda na fursa. Ndio yakaja haya sasa ambayo ni mikwamo ambayo haikuwa katika mpango wa Mungu kabla ya anguko. Sasa anaposema maana ya kila jambo, anasema kila jambo, anasema kwa kila jambo, maana ya kila jambo lina maana ya kwanza mambo ya kiroho ambayo tunatafsiri maombi, kujifunza Biblia, kushuhudia, utoaji na mambo yanayoendana na ufalme wa Mungu. Haya ni mambo ya kiroho. Pia mambo ya kiuchumi, kuanzia kusoma, utafiti, uzalishaji, mauzo, vyote hivyo Viko katika msimu wa kufanyika. Wote sisi ni mashahidi kwamba tunatoka kwenye matokeo tofauti tofauti. Kuna waliozaliwa katika familia wakasoma vizuri wakafikia elimu ya juu, na wakati huo huo kuna wengine ambao ni rika ambao hawakupata fursa hiyo. Ilikuwa kwa wote, lakini wao hawakuipata hiyo fursa. Sasa vivyo hivyo na maendeleo ya kiuchumi yana mahali yanaanzia na yanafikia viwango ambavyo yanaonekana kama maendeleo ya kiuchumi, lakini kuna uwekezaji ambao umeanzia toka mwanzo wa mpango. Mwanzo ni kila jambo linakuwa na mwanzo na majira yake. Alafu kuna mambo ya kifamilia. Mambo ya kifamilia, kufunga ndoa, kuzaa, kulea, kurithisha, na hayo ni mambo. Kama wewe ni msichana unataka kuolewa, lakini wakati huo huo una elimu yako, una kazi yako, ukiolewa usifikiri kwamba maisha yatakuwa kama ulivyokuwa kabla hujaolewa, kwa sababu umeongeza jambo. Kuolewa ni jambo. Wewe ambaye uko bachelor, mvulana, una kazi yako, una kibarua chako nini, unaweza ukala mahali popote, ukalala popote, kukicha tu unaendelea na shughuli zako. Ukioa umeongeza jambo, maisha yanabadilika, mfumo wa kuishi unabadilika. Unaweza ukawa unapuuzia kwamba mambo ni rahisi, lakini ukiyaingia unakuta kumbe ni tofauti na nilivyokuwa ninafikiria. Sasa hayo ni mambo yanayotokea ambayo tunayapitia, lakini imeandikwa kila jambo kuna majira yake. Na ukifuatilia vizuri utagundua kwamba kila jambo lina majira yake. Yaani muda ukisha kupita wa jambo fulani, huwezi kulifanya baadaye likawa na maana ya ile ambayo ungelifanya wakati wake. Kwa hiyo wakati mwingine maisha yetu yanajisokota kama uzi, kiasi kwamba unashindwa namna uanzie wapi kuusokotoa ule uzi unyoke, kwa sababu ya michanganyo ya mambo. Lakini tatizo kubwa la msingi ni kwamba hatukujua siri kwamba kila jambo lina majira yake na wakati wa kila kusudi katika, asema chini ya mbingu. Mambo hayatokei tu, hayajitokezi tu, yana mifumo yake. Sasa kuna dhana hii naizungumzia, ni dhana au nadharia fulani ya walio ni dhana ipo kwamba ili kufanikiwa katika mambo lazima ufanye jambo moja mpaka likamilike, kisha ndipo ufanye jingine. Nani anaifahamu hiyo nadharia? Ehe, na kuna wanaoiamini hiyo. Sasa inategemea ni jambo gani. Inategemea ni jambo gani. Mfumo wa mambo chini ya jua, ufanisi ni kufanya kila jambo kwa wakati wake, sio kufanya jambo moja mpaka liishe. Unaweza kufanya jambo moja likakuchukua muda mrefu ambao na lisiishe katika muda huo, na zikatokea changamoto katika jambo hilo na huna mbadala wa lingine na ukaishia hapo.
Tumeelewa hapo? Kila jambo lifanyike kwa wakati wake. Yaweza kuwa moja, yaweza kuwa mengi. Hapa sasa inategemea na vipaji ambavyo Yesu anaviita talanta. Kila mtu kuna uwezo wa kutenda, kuna uwezo wa kufanya aliyojaliwa. Kumbuka mwenye talanta moja, mwenye talanta mbili, mwenye talanta tano. Nakumbuka? Hivyo ni vipaji. Kwa hiyo mwenye talanta moja ana uwezo wa kupanga juu ya talanta moja na akazalisha kama hata ifikia kama yule Yesu aliyemsema. Wa talanta mbili naye vile vile, wa talanta tano naye vile vile. Kwa hiyo nadharia ya kufanya jambo moja mpaka liishe inatokana na watu kufanya jambo fulani au mambo fulani wakashindwa, si kwa sababu yale mambo yalikuwa hayawezekani, ni kwa sababu ya kukiuka kanuni ya kufanya kila jambo kwa wakati wake. Kwa kadiri ya vipaji na ujuzi wa mtu ndicho kiwango cha utumishi kwa Kristo kupitia uwezo wa muhusika. Narudia tena, kwa kadiri ya vipaji ulivyopewa au ujuzi ulio nao ndicho kiwango unachotarajiwa kumtumikia Kristo. Ukifanya chini ya kiwango hicho, tayari umekosa kuyafanya mapenzi ya Kristo. Tuko pamoja mpaka hapo? Kama nakwenda juu sana, tutakutana mahali fulani huko mbele, lakini hapa nawasilisha ujumbe na inawezekana haya nayasema kwa watu fulani. Sasa mambo yana misamiati siku hizi tofauti na zamani. Siku hizi kuna kitu kinaitwa maono, alafu kuna kitu kinaitwa mipango mikakati, alafu kuna kitu kinaitwa mikakati, na kuna kitu kinaitwa vipaumbele. Hii ni misamiati ya maneno, lakini haizungumzi kitu kipya. Inazungumzia namna ya kufanya mambo kwa majira yake na kila kusudi kwa wakati wake. Sasa kwa mfano neno maono, tafsiri ya jumla kwamba kuna namna ambavyo Mungu amekusuka, amekuumba ndani yako. Neno kuumbwa ni namna unavyofikiri, unavyotafakari mambo, unavyocheua na mpaka unafanya maamuzi. Kuna namna huko ndani yako mbele ya maisha yako vile ambavyo unatamani uwe au ufikie. Hiyo ndio inaitwa maono. Kuna namna ambavyo kwa hivi sasa hata kama ni mzee una maono. Kuna mambo ambayo unatamani uyafikie. Kuna aina ya maisha fulani unatamani uyafikie. Na kwa sababu unatamani uyafikie, unayaona kama vile yapo ingawa hayapo, lakini unayaona kabisa. Unaweza usiwe na picha kubwa, lakini ukikisikia hicho kitu au ukiona hiyo hali huko ndani, Hiyo ndio inaitwa maono. Yaweza kuwa ya kiroho, yaweza kuwa ya kijamii, yaweza kuwa ya kiuchumi, vyovyote vile. Na hiyo ndiyo nguvu yako, ndio uwezo wako, ndio mwelekeo wako, na ndani yake lipo kusudi la Mungu la wewe kufikia hapo. Mapenzi ya Mungu, kuna mahali anataka uwe katika mpango wake kwa kuwepo kwako hapa duniani. Sasa hiyo ni tafsiri ya jumla. Tafsiri nyingine ya kitaalamu sitaki kwenda huko zaidi kwa sababu tutatumia muda mrefu kwa mambo ambayo si ya wakati huu. Kwa hiyo kuna maono, kuna mipango. Mipango huwa ni mambo ya msingi ya kutekeleza maono. Kile unachokiona, aina ya maisha unayoyaona huko mbele, yaweza kuwa ni miaka 5, 10, 15, 20, 50, Nategemea una umri kiasi gani kwenda mbele. Kwa hiyo ukisha kuona, hiyo ndio inayokusukuma sasa kutafuta namna ya kufikia hapo, kwa sababu hutafikia hapo kimiujiza. Lazima kuwepo na mipango. Hiyo mipango ni mambo ya msingi ya kutekeleza maono. Mahali pengine inaitwa malengo. Malengo. Sasa kama ni mipango ya msingi, kama ni malengo, kila lengo linatekelezwa kwa mikakati. Mikakati ni mbinu mbalimbali za kutekeleza hayo mambo ya msingi ambayo ni malengo, yakitekelezwa yanatimiza maono. Kwa hiyo mikakati ni mbinu. Alafu kwenye hizo mbinu, katika kila mbinu kuna vipaumbele. Na hivyo vipaumbele maana yake ni vitu vya lazima katika kutimiza mikakati. Huo ni mfumo wa kuishi duniani wa kufikia maono Mungu aliyokusuka nayo ndani yako. Hii ni elimu ya kawaida tu ya management, lakini kuna uzoefu hata kama hujapitia elimu hii, yale maono ndani yako ukiwa ndani ya Yesu Kristo, Roho Mtakatifu anakupitisha katika mfumo huu bila kujua kwamba ndio mfumo wenyewe. Kama unaisikia sauti ya Mungu, sauti ya Mungu inaweza kukuongoza ukayafikia maono tena katika utimilifu wake, na ukasema haya ndiyo niliyokuwa ninayaona kabla, yamekuwa. Yamekuwa. Sasa nije kwenye somo kamili. Huku nilikuwa natoa utangulizi ili tutakapokuja kwenye somo kamili tuseme kama somo kamili ndio sasa hivi tutalimaliza kweli? Si lazima tumalize. Ninachotaka tuelewe. Sawa. Ningekuwa na rekodi bila kuwaona ningeshamaliza. Lakini kwa sababu nawaona, naona nani anaelewa, naona nani amechanganyikiwa, naona nani anasema na sasa hiyo inanifanya ni kidogo nijaribu kukidhi kila hitaji la kila mtu hata kama sio lote.
Kuna sababu tatu ambazo ninataka kuziunganisha na Injili na uchumi. Injili na uchumi. Yote ni mambo. Sababu kuu tatu za kuunganisha Injili na uchumi. Tumekwisha kujua kwamba jana tulijifunza habari za mapenzi ya Mungu duniani ni nini? Watu wote waokoke. Lakini sisi tukiwa duniani tunataka pia tufanikiwe kiuchumi, sawa? Na tukajifunza kwamba vyote vinatakiwa vifanyike, ila kila kimoja mahali pake, sawa? Kwa hiyo ukiwa umeelewa hiyo ya jana, sasa ninakuleta kwenye hatua ya namna ya kuviunganisha pasipo hivi kuvichanganya au vyenyewe kukuchanganya. Namna ya kuviunganisha bila kuvichanganya au vyenyewe kukuchanganya. Sababu ya kwanza ya kuunganisha Injili na uchumi ni kuweka hazina mbinguni. Sasa hayo ndiyo maono unayotakiwa kuwa nayo katika ulimwengu huu wa sasa. Sio tu kufika mbinguni. Kufika mbinguni ukute yale uliyoyafanya duniani ni hazina yako mbinguni. Haya ni maneno ya Mungu na ameyasema Yesu mwenyewe. Kama maono yako ni kujenga nyumba ya ghorofa 3 na kuwa na shamba eka 100, ndio unachokifanyia hicho, unaweza kufanikiwa na ikakuchukua muda, lakini baada ya kufikia hapo ndio inakuwaje? Hii naisema kwa maneno ya Yesu Kristo aliyoyasema mwenyewe, kwa sababu yeye ndiye anayetupeleka huko, yeye ndiye ameenda kuandaa mahali, lakini mahali tunaandaa pamoja sisi na yeye. Kwa kadri tunavyoishi duniani, tukautumia muda wa duniani kwa ajili ya Injili, ndivyo anavyotengeneza. Yaani kwa lugha nyingine, matofali tunafyatua sisi hapa, halafu yeye ndiye anayatumia kule. Kama hujafyatua tofali hapa, maana ujenzi hauendelei mbinguni. Ni mfano nakupa. Ni mfano nakupa. Luka 12:33 mpaka 34. Luka 12:33 mpaka 34 imeandikwa, viuzeni mlivyo navyo, mtoe sadaka. Jifanyieni mifuko isiyochakaa, akiba isiyopungua katika mbingu, mahali pasipokaribia mwivi wala nondo haharibu. Kwa kuwa hazina yenu ilipo, ndipo itakapokuwapo na mioyo yenu. Hapa Yesu anasema, viuzeni mlivyo navyo, mtoe sadaka. Jifanyieni mifuko isiyochakaa, yaani tengeneze akaunti ambazo hazifilisiki. Hiyo ya kwanza. Ukisoma Luka 6:38, Luka 6:38 anasema, wapeni watu vitu nanyi mtapewa, kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu, Kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Maana yake anaposema viuzeni mlivyo navyo mtoe sadaka, sadaka hizo ni matumizi ya huduma za Injili hapa duniani. Sasa nataka nikupe kauli ambayo Mungu akusaidie kuielewa kiufunuo. Wakati tunapoomba maombi ya imani, yale maombi ya imani yanabadilisha hazina iliyoko mbinguni kuwa vitu halisi katika ulimwengu wa asili. Tunapoomba Mungu juu ya kuwezeshwa katika vitu vya asili, maana yake imani yetu kwa Mungu ndiyo inayofanya mbingu iachilie hazina iwe halisi hapa duniani. Kwa mfumo huo huo, utoaji wa imani unafanya vile vitu vya asili unavyovitoa duniani kwa imani vinafanyika hazina ya kiroho mbinguni. Tumeelewana? Ndio maana nikasema kwamba usipoelewa hapa ni kwamba hujaelewa kozi nzima, kwa sababu hapa naeleza vitu vya kutekeleza. Unapotoa kwa imani, na neno kutoa kwa imani maana yake tunatekeleza neno la Kristo ambaye ametoa ahadi kwamba viuzeni mlivyo navyo, mtoe sadaka, jifanyeni mifuko isiyochakaa. Anaposema Yesu hivyo, ana maana hiyo. Lakini wewe unapotoa huoni kwa macho hicho kitu kikifanyika, kwa sababu mbinguni ulimwengu wa roho na sisi tuko katika ulimwengu wa asili. Lakini ukitii kile alichosema Yesu, ukitoa kwa imani, kwa maana kwa kuwa na hakika na kauli ya Yesu, hicho ambacho umekitoa kwa namna ulivyokitoa, kwa wingi uliotoa, unatengeneza hazina ya kiroho. Hii hazina ya kiroho ni kubwa sana kuliko hata kile ulichotoa. Yenyewe ina thamani kubwa sana kuliko kile ambacho umekifanya kwa hapa duniani. Hiyo ni kanuni ameisema Yesu mwenyewe. Sasa ukitaka kujua kwamba wewe ni unaamini au huamini, ni jinsi gani katika kutoa kwako una hakika na ahadi za Yesu Kristo juu ya matoleo yako. Inahitaji ufunuo, na si ufunuo tu, inahitaji kujitoa mhanga. Nilipompokea Yesu Kristo kwa mara ya kwanza, nikajazwa Roho Mtakatifu. Kati ya vitu ambavyo Roho Mtakatifu aliweka wazi ndani yangu kwa kunisaidia ilikuwa ni utoaji. Niliuelewa utoaji sio kama injili ya mafanikio ya utoe ili upate.
Niliuelewa ufunuo wa kwamba ninatoa nikitengeneza makao ya milele nitakapomaliza safari duniani. Na kwa kadri ninavyotoa kwa wingi bila ukomo, ndivyo makao yangu ya mbinguni yatakavyokuwa. Na hiyo imani nimeishi mpaka sasa. Kwa hiyo kutoa kwangu sitoi kwa sababu nataka nipate, kwa sababu hata nikipata nitatoa tu. Umeelewa? Yaani sina tamaa ya kuhifadhi, na tamaa ya kupata ili nitoe. Natafuta ili nitoe. Na kutoa kwangu ni tofauti. Wengine wahubiri kama mimi, wao hawatoi kwa sababu wao ni makuhani, kwenye mabano ni makuhani, wao ni kupokea. Lakini hata makuhani waliambiwa nao watoe. Sasa ukiishi kwa kupokea tu, maana yake ni kwamba hakuna makao ya maana kwako mbinguni, kwa sababu umetumia duniani. Kama ndio maana nasema heri kupokea kuliko, heri kutoa kuliko kupokea. Nasema heri kutoa kuliko kupokea, maana yake amebarikiwa anayetoa kuliko anayepokea. Anayepokea habarikiwi, sikapata. Umeelewa? Hicho alichopokea ndio kapata. Ndio maana nchi za Kiafrika zinaendelea kuwa maskini kwa sababu ya misaada ya bure. Kwanza maskini hashibi hata akipewa. Alafu anautumia umaskini kama ndio mradi wake wa kuishi, hataki kufanya kazi. Umeelewa hapo? Na hapo unaposema umaskini, tofautisha. Biblia inaposema maskini, kuna aina mbili za umaskini. Kuna umaskini wa ulemavu, wa uzee, umeelewa kwamba hana uwezo wa kujiwezesha mwenyewe. Lakini kuna umaskini wa ufukara unaotokana na uvivu kama utamaduni. Ufukara. Sasa huo ndio unaozungumzia umaskini. Ulemavu, kutojiweza, uzee, ujane ni vitu ambavyo ni umaskini chanya kwa Mungu, kwa sababu wahusika hawajiwezi kutokana na mazingira hayo. Lakini sio mjane, sio mzee, sio mlemavu, lakini huna, unaitwaje? Tegemezi. Umeelewa hapo? Na kama tegemezi, maana yake hutaki kufanya kazi. Na kutokutaka kufanya kazi kuna kufanya kuwa fukara. Na kuna watu wanaofanya ufukara kama ndio mradi wa kutaka kupewa, na hii ni kwa sababu tu ya akili za kijamii na za kiulimwengu. Narudi pale pale. Huwezi kutoa kama huna cha kutoa. Ili utoe lazima utafute, upate, ndipo utoe. Kwa ukitaka kuwa mtoaji mzuri, maana yake lazima uwe mtafutaji mzuri. Bidii ya kutafuta ndio itakufanya kutoa kwa bidii. Lakini kama hutafuti kwa bidii, huna cha kutoa na unaridhika na kwamba sina cha kutoa, mimi sina cha kutoa. Sina cha kutoa sio sababu ya kumwambia Yesu kwamba sina cha kutoa. Kuna vitu amewekeza ndani yako ambavyo umefukia kama talanta ile moja.
Narudi pale pale kwenye sababu ya kwanza. Kwa nini injili iende sambamba na uchumi? Ni kwa sababu ya kuweka hazina mbinguni. Kila mtu anatakiwa kutoa kwa kiwango cha vitu alivyo navyo, na kila mtoaji atabarikiwa kiuchumi kwa kiwango anachomtolea Mungu. Narudia tena, kila mtu atabarikiwa kiuchumi kwa kiwango anachomtolea Mungu. Na kuongezeka kiwango cha utoaji lazima kuongeza vyanzo vya uzalishaji na mapato, kwa sababu huwezi kutoa sana kama huzalishi sana. Huko nyuma niliwahi kuzungumza kwamba, na nilikuwa nazungumza hivyo, wengine wakaichukua kwa tafsiri potofu au mbaya, au shetani akawatafsiria vibaya. Nishasema kwamba tufike mahali ambapo tufahamiane kwamba tunaishi wapi, tunafanya nini. Kama uko Dar es Salaam, kwa nini uko Dar es Salaam? Uko kwa sababu umezaliwa Dar es Salaam, au kwa sababu una shughuli unayofanya Dar es Salaam? Unasoma, unafanya biashara, ni mfanya kazi, ni ajira, yaani upo unafanya nini? Haijalishi swala la kufanya, kinachojalisha ni wewe unajitegemea, yani unakula kwa jasho lako. Yani unapoweka kitu tumboni, kile ulichoweka tumboni ni kile ambacho umekitolea nini? Jasho. Na sasa lazima ujue kazi Dar es Salaam si ya kuajiriwa kwamba ndio kazi. Kazi ni shughuli yoyote inayokupatia riziki halali. Shughuli yoyote inayokupatia riziki halali. Sasa kuna wengine ambao wanachagua shughuli kwamba mimi bwana siwezi kuuza mkaa, ni mfano nazungumza. Mimi bwana siwezi kutembeza mchicha, lakini huku nataka kula mchicha. Mimi bwana siwezi ku, lakini unaposema hivyo huna shughuli yoyote inayofanya nini? Inayokupa riziki. Unaishi kwa kutegemea jasho la mwingine. Na hapo unaposema jasho la mwingine, ni mwingine yeyote, hata kama ni mzazi. Ukisha kupitisha miaka 18, wewe ni mtu mzima kisheria, sawa? Mzazi amemaliza wajibu wake, kama amekusomesha, kamaliza kazi yake. Kinachobakia ule ujuzi au ile elimu uliyoipata uitumie kupata riziki. Hiyo ni kitu ambacho kanisani hakizungumzwi, na hilo ni tatizo la viongozi. Ukisema toa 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 toa, wengine wanatoa kwa kuahidi hewa, wakidhani watapata kwa imani ili watoe kwa imani. Na iko fundisho potofu la namna hiyo pia. Lakini huwezi kutoa bila kuwa na kipato.
Na kipato kinatokana na shughuli yoyote ambayo ni halali. Na ili uweze kubarikiwa na Mungu sasa, yaani hapo anachokueleza yote ni kwamba Mungu hawezi kukubariki kwa imani. Kuna watu wanataka kubarikiwa kwa imani. Yaani maana yake ni kwamba hafanyi shughuli yoyote tu, anamwambia Bwana Yesu, fungua milango, fungua madirisha, fungua. Madirisha yanafunguliwa kwa kutoa. Anasema toeni zaka kamili, ndipo nitafungua madirisha ya mbinguni. Sasa wewe utoi zaka hata robo, acha kamili, hata robo utoi, alafu unasema Bwana fungua madirisha. Tena wengine wanatumia neema vibaya kwamba ni kwa neema. Wewe ulishakuwa maskini ili mimi niwe tajiri. Sasa kwa nini niendelee kuwa maskini? Bwana Yesu, timiza ahadi yako. Na Yesu anakuambia mimi nilikufa msalabani, niliwajibika. Wajibika na wewe kulima mchicha. Wajibika na wewe kufuga kuku. Wajibika na wewe, uelewa? Ili nibariki kazi ya mikono yako. Haya mahubiri sio mazuri kwa sababu watu wanafikiri labda wanasutwa au wanasimangwa. Hiyo yote ni kujihami. Ukubali ukweli, hata ukikuchoma huo ukweli huo, ukubali huo ukweli. Ukweli ni ukweli tu. Hata kama utauma, ndio Kristo yenyewe, ndio dawa yenyewe hiyo. Ukitaka kubarikiwa na Mungu, mbariki Mungu kwanza. Umenielewa hapo? Ukitaka Mungu akubariki, anza kumbariki kwanza. Unambariki kwa kutoa. Kama huwezi kutoa, jitoe mwenyewe basi. Sema, askofu, mimi naomba nifyeke hapa viwanjani hapa. Nataka kufyeka, nikimaliza nipate hela kidogo tu ya chakula, hata kama ni kilo ya mahindi nitashukuru. Ila usije ukaja kweli. Kingine ananiangalia asema, askofu, ngoja umalize hayo mafundisho. Maana yake sisi kwa sisi kufahamiana, si kufahamiana kwamba tu tunakwenda mbinguni, tunakwenda mbinguni kwa kuwezeshana. Ndio maana ya mfumo wa vikundi, kwamba kuwe kwenye kikundi cha watu wasiopungua 3, 4, 5, mwisho 10, na hapo mnapofahamiana tunamega mkate, lakini pia sio kumega mkate, kuna kutafuta mkate pia. Kuna kutafuta mkate pia. Sasa wakati mwingine unaweza wewe usipate namna ya kupata shughuli ya kufanya, lakini katika kikundi ukipata connection, ila usiwe mtu anayechagua. Hii mbona nimeirudia sana? Nadhani kuna walengwa kabisa. Vitu viwili nitavitaja bila kutoa maelezo marefu kwa sababu vinaeleweka sana. Cha kwanza ni kuweka hazina mbinguni. Cha pili ni kuwezesha watendakazi. Kuwezesha watendakazi. Neno kuwezesha watendakazi, Wakorintho wa kwanza sura ya 9 mstari wa 13 mpaka 14 imeandikwa: hamjui ya kuwa wale wazifanyao kazi za hekaluni hula katika vitu vya hekaluni, na wale waihudumiao madhabahu huwa na fungu lao katika vitu vya madhabahu. Na Bwana vivyo hivyo ameamuru kwamba wale waihubirio Injili wapate riziki kwa hiyo Injili. Umeelewa hiyo? Sasa Injili ni kazi ambayo inastahili kuwezeshwa. Namna gani Injili inaweza kukuwezesha? Ya kwanza ni sadaka. Ndiyo chanzo cha kwanza cha Injili kuwezesha watendakazi. Mimi niko hapa na jopo la watendakazi wenzangu. Kuna ambao wanajitolea, wana shughuli zao binafsi, kuna ambao hatujitolei, ndio kazi yenyewe hiyo tunayoifanya. Sasa na sisi tunahitaji, yani tuna mahitaji kama ya kwako tu. Yani mahitaji yale yale, kula, kunywa, kulala, kuvaa, kusomesha, yote ni mahitaji. Kazi ya Injili kama wewe huwezi kuifanya, umebaki kuwa mwalimu shuleni, ni mhasibu kwenye kampuni, ni mfanyabiashara kwenye gengeni. Maana yake ni kwamba wewe sadaka yako na mapato yako yanapokuja kwenye kusanyiko ni kuwezesha wale wanaofanya kazi hiyo ambayo wewe huifanyi kama wao. Sijui tumeelewana mpaka hapo. Lakini kama ni kuhubiri Injili, iwe ni Injili inayohubiriwa kweli. Kwa sababu pia nayo imekuwa ni kichaka siku hizi cha watu kuingia, mimi mhubiri, halafu toka asubuhi mpaka jioni hakuna hata mtu mmoja ameokoka. Hakuna watu wanaoonekana wamepatikana, kwa sababu hatuwezi kulipa bila kuona matunda. Ndio maana tunaweka mikakati ya kuhakikisha kwamba watu wanaokuja kwa Yesu wanaingia katika mfumo, ili tujue kweli tunafanya kazi ya kweli ya Injili au tunasema tu kwamba tunahubiri Injili. Kwa hiyo kuwezesha watendakazi ni agizo la Yesu Kristo aliposema mtu anayetoa vyote atapata mara mia katika ulimwengu wa sasa, ni kwa ajili ya Kristo na kwa ajili ya Injili. Anaposema kwa ajili ya Kristo, maana yake ni wale watendakazi wake. Anaposema Injili, maana yake ni zile gharama zinazokwenda kwenye kuwafikia wale wasioamini ili wapate kuamini. Kuna gharama hizo, na kuna wale wanaowafikia hao wasioamini, nao wanaingia katika kundi hilo. Kwa hiyo ni sababu ya pili ya kuchanganya Injili na uchumi. Sababu ya tatu ni miundombinu na vitendea kazi. Miundombinu na vitendea kazi. Tunaposema miundombinu na vitendea kazi, tuna maana ya, kwa mfano hapa ukumbi, tunaweka tiles, tunatakiwa kuweka paa, hiyo ndio miundombinu. Lakini tuna vitendea kazi ambavyo tunavitumia sisi kuwafikia watu wengi tofauti na watu wengine. Tuna vyombo vya habari, tuna radio, tuna television ya mtandaoni ambayo inatakiwa na kingamuzi chake baadaye. Tuna vyuo, chuo cha TMLC. Sasa hivi kuna chuo kipya ambacho tunakianzisha, tunakisajili, jina jipya linaitwa Wapo Media Institute. Wapo Media Institute, maana yake chuo cha habari cha Wapo Media, na kinatakiwa kuwa na mkuu wake na management yake. Tuanze kufundisha elimu ya habari na utangazaji na uzalishaji wa vipindi. Kwa nini? Kwa sababu tuna vyombo vya habari ambavyo vinapanuka na vinahitaji watendakazi wenye taaluma hiyo, ambao wengi wanafundishwa kwenye vyuo vya kisekula ambavyo havina maadili ya kiimani. Sasa chetu kitakuwa ni tofauti na hivyo vyuo vingine. Kwa hiyo tutaajiri wanafunzi wanaohitimu kwenye chuo chetu, lakini sio kuajiri tu, hata kabla hawajamaliza wale wanafunzi wanaofanya vizuri tunawakamata wanafanya mazoezi kwa kutumia vyombo vyetu. Kwa hiyo wanakuwa wamelipa ada, lakini pia na wanafanya mazoezi, na sisi wakati huo tumeziba ule mwanya wa kutokuwa na watendakazi ambao tungewaajiri kwa kuwalipa. Sijui tunaelewana hapo. Na ni lazima tuwe na chuo kwa sababu tunakwenda nchi nzima. Na lazima chuo chetu kiwe bora, sio bora chuo, kiwe chuo bora. Sasa yote hayo yanahitaji fedha, yanahitaji watendakazi, na mumo humu humu ndani. Umenielewa? Ninyi wenyewe mnahusika. Siku utakapopata wito wa kutumika katika taasisi hizi, ukiwa na ujuzi, ukiwa na utaalamu, ndio utumishi wako kwa Yesu Kristo. Kama unafanya kazi kwenye chuo cha habari, unafundisha, sawa, na sisi tumeanzisha chuo cha habari, kwa nini uendelee kufundisha huko usije ukafundisha hapa? Ni mfano na kueleza hapo, kwa sababu unaowafundisha hapa wanafundishwa maadili ya kiimani, wanafundishwa kuwa wacha Mungu, lakini wanafundishwa kwa viwango vya ubora unaotakiwa ili waweze kuwa watangazaji na waandishi na wazalishaji bora. Kwa kufanya hivyo umetoa kipaumbele kwa Injili, lakini kwa kutumia ujuzi wako, kwa kutumia taaluma yako. Tumeelewana mpaka hapo? Badala ya sisi kutafuta walimu wapagani wanaokuja kuvuta sigara na tu wanalipa mshahara na wewe upo. Sijui umenielewa hapo? Halo? Mtajifanya mnasinzia sinzia kwamba sikusikia, lakini kwa taarifa yenu tunawaeleza hivyo kwamba haya ninayozungumza ndiyo yanayokutengenezea hazina mbinguni, makao yenye thamani mbinguni, kwa kutumia ujuzi wako, kwa kutumia mapato yako. Maana yake ni kwamba unamtumikia Mungu kwa vyote ulivyo navyo, akili, nguvu, roho na uweza wote.